Hii pia ni taarifa nyingine kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Napenda nikujuze pia kuhusiana na hii. Ndege yalazimika kukatiza safari baada ya moyo kusahaulika. Kivipi? Kuwa nami. Ndege ya abiria ya Marekani iliyokuwa ikisafiri kutoka mji wa Seattle kwenda Dallas ililazimika kukatiza safari baada ya moyo wa binadamu kusahaulika ndani yake. Shirika la ndege la Southwest linasema kuwa kiungo hicho kilisafirishwa Seattle kutoka California, ambako ilitarajiwa kutolewa mishipa ambayo ingetumiwa baadaye kwa utaratibu wa tiba ya upandikizaji. Lakini kisanduku ambacho kilikuwa kimehifadhi moyo huo kilisahaulika ndani ya ndege hiyo, na hilo lilifahamika baada ya ndege kuanza safari kuelekea Dallas. Kisa hicho cha maajabu kidogo kilitokea siku ya Jumapili, lakini kilitangazwa katika vyombo vya habari siku ya Alhamis. Abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo wanasemekana kushtuka sana wakati rubani alipowatangazia kuhusiana na mzigo huo na kwamba hana budi kugeuza mkondo wa ndege yake na kurejea walikotoka. Baadhi yao walitumia simu zao kugoogle kwa ajili ya kujifahamisha kuhusu muda ambao moyo unaweza kuhifadhiwa kabla ya kutumika kwa ajili ya upasuaji, ambapo kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba moyo wa binadamu huchukua kati ya saa 4 na 6 kuharibika. Na ndege hiyo iliporipotiwa kupaa angani kwa wakati huo ilikuwa ni karibu saa 3 tayari zimepita. Daktari mmoja aliyekuwa miongoni mwa wasafiri na ambaye hakuwa na uhusiano wowote wa kusafirisha kiungo hicho aliliambia gazeti la Seattle Times kwamba tukio hilo ni utepetevu wa hali ya juu mno. Mwisho kumnukuu. Baada ya ndege hiyo kutua salama mjini Seattle, moyo huo ulipelekwa katika kituo cha afya kwa ajili ya kuhifadhiwa. Gazeti hilo liliongeza kuwa kiungo hicho kilipokelewa na kuhifadhiwa katika muda uliostahili. Kwa update na taarifa mbalimbali kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.